Naam, karibu sana katika kipindi chetu, sehemu hii ambapo tunajifunza lugha ya Kiswahili. Karibu sana. Leo ningependa tuangazie makosa anuwai ambayo yanafanywa na wanafunzi wanapokitumia Kiswahili ama wanapoiongea ama kuitumia lugha ya Kiswahili. Utapata mwanafunzi badala ya kusema tafadhali, badala ya kusema tuingie kwa nyumba tuingie kwa nyumba, unapaswa ama inakupasa useme tuingie kwenye nyumba au tuingie ndani ya nyumba au tuingie katika nyumba, kwa sababu nyumba haina kwake, si kama vile mwanadamu. Ni vizuri kusema twende kwa Juma kwa sababu Juma ni mwanadamu. Twende kwa daktari, tumekuja kwa mwalimu mkuu. Haya, lakini ukisema tuingie kwa gari, ati nenda hapo kwa meza uniletee simu yangu. Nenda kwa meza, meza haina kwake. Nenda kwenye meza, maeneo. Nenda hapo juu ya meza uniletee simu. Hiyo ni mufti. Badala ya kusema huyu amenituma nianguke, amenituma nianguke. Amenituma. Umetumwa na nani uanguke? Nani amekutuma? Sema tu amenisababisha nikaanguka. Sema ameniangusha. Sema ndiye chanzo cha kuanguka kwangu. Tuko pamoja? Unaona? Badala ya kusema kwa sababu, tafadhali unapoiandika iandike vile inafaa kusemwa, ni kwa sababu, si kwa sababu. Unaona, ni kwa sababu. Badala ya kusema amentarua, amenitaruria kitabu, amenitaruria. Inafaa kuwa amenirarulia kitabu. Kitabu changu kimeraruka, sio kitabu changu kimetaruka. Kimetaruka. Haya ni makosa ambayo yanafanywa na wanafunzi wengi sana. Si vizuri kusema mikono zangu, mikono zangu, mbuzi zangu. Tafadhali kijue Kiswahili. Wanasema asiyejua ngeli inayopatanishwa sarufi, basi huyo hajui Kiswahili. Mbona wasema mikono zangu, mbwa zangu, kila ngeli tu umeiweka tu za. Ni utaratibu, kuna utaratibu wa lugha ya Kiswahili eh? Kwa hivyo ni mikono yangu, mikono yetu. Ng'ombe wako na uhai, kwa hivyo itakuwa ng'ombe wetu, ng'ombe wangu anakunywa maziwa. Si sawa, ng'ombe hanywi maziwa, labda useme paka. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Si kiwete kinatembea, kiziwi kinasikia. Umbwa, wacha kusema umbwa, ni mbwa. Mbwa, mbwa anabweka, si mbwa inabweka. Umbwa inabweka. Hiyo ni makosa sana, ni mbwa anabweka. Umeona? Ndiyo. Ongoja, ongoja kidogo, niongoje, niongoje. Hakuna Kiswahili kama ongoja. Ninayemjua ni Ogojo, ambaye ni jina la mwanadamu kutoka Kisumu. Kwa hivyo ni ngoja ama subiri. Sema tu ngoja kidogo au subiri kidogo. Si ongoja, niongoje, ni nigoje. Sawa sawa? Nigoje wala sio niongoje kidogo.